Zilisambaa baadhi ya video zikionyesha kwamba jezi ya Haruna Niyonzima ikichomwa, na hilo sasa limechukua sura nyingine baada ya kitendo kile ambacho kilionekana ama kitendo ambacho kinaonekana. Imetolewa tafasiri kwamba si kitendo kizuri ambacho kimeonyeshwa na Haruna Niyonzima mwenyewe amezungumza kuhusiana na hilo, namna ambavyo imemgusa kwa upande wake, huku Ibrahimu Ajib Migomba akikubali kurejea kwa Haruna Niyonzima kwenye klabu ya soka ya Young Africans. Yote hayo kwa pamoja utayafahamu kupitia hapo Voice Kitaa TV. Ingia kwenye orodha ya watu wengine wengi ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi. Jiunge nao na wewe pia kwa kusubscribe, na baada ya hapo unaruhusiwa kumkaribisha mwingine, ndugu yako, rafiki yako na wengi tu, tukaongeza familia ama watu wakaongezeka kwenye familia ya Voice Kitaa TV kwa kuweza kufikiwa na taarifa na ripoti mbalimbali. Hii ni gridi ya taifa ya ripoti zote za kimichezo za hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Nalo swala kuhusiana na Haruna Niyonzima na ile ishu ya jezi ambayo imeonekana inachomwa ama ile video ambayo inasambaa mitandaoni ikionyesha jezi ya Haruna Niyonzima ikichomwa moto, na of course si kitendo ambacho kinaweza kufurahisha ama mtu anaweza akakifurahia, sio kitendo kizuri. Na baada ya hapo Haruna Niyonzima ambaye hana siku nyingi toka alivyopata mkataba ama tangu alivyoweza kusajiliwa na kikosi hicho tena cha Young Africans, na mabosi wakasema kwamba watamtambulisha na rasmi ni mali yao kwa sasa hivi. Hatimaye Yanga kama ambavyo ilikuwa inazungumzwa tetesi, walishafanikiwa kuweza kumsajili kiungo fundi ambaye aliichezea timu hiyo kabla ya kujiunga na Simba na baadaye aliweza kurejea tena nyumbani kwao katika klabu ya AS Kigali ambayo alikuwa anaitumikia kutokea pale nchini Rwanda. Niyonzima ambaye alitambulishwa na mjumbe wa kamati ya mashindano ya Young Africans Mhandisi Hersi Saidi baada ya Mnyarwanda huyo kusaini mkataba wa kwanza kuitumikia klabu hiyo pale Kigali, Rwanda. Baadaye uongozi ukasema kwamba watahakikisha anakuja kutambulishwa hapa nyumbani nchini Tanzania, huku baadhi ya mashabiki wakibeza uwezo wa kiungo huyu mbunifu na mnyumbulifu awapo dimbani. Niyonzima ambaye kwa sasa ni nahodha ama alikuwa nahodha wa AS Kigali amewatoa hofu mashabiki wa timu hiyo na kueleza na kuja kuweza kupambana zaidi. Niyonzima ni miongoni mwa wachezaji wapya ambao wamekamilisha kutia saini ya kuweza kujiunga na Yanga katika dirisha hili dogo la usajili, huku akiongezeka kwenye idadi ya wachezaji wengine ambao ni Seifu Tariki ama Tariki Seifu ambaye amesajiliwa, aliyekuwa akichezea na klabu moja ya Dekirnes ambayo inapatikana pale nchini Misri, lakini pia beki wa kushoto kutoka JKT Tanzania Adeyuni Saleh Ahmad pamoja na striker Ditram Nchimbi aliyekuwa akichezea Polisi Tanzania na alitokea kwa mkopo ama alikuwa akicheza kwa mkopo pale katika klabu ya Polisi Tanzania. Niyonzima ni miongoni mwa wachezaji wapya ambao wamekamilisha kuweza kutia saini, kwa hiyo atakuwa akikipiga kwenye kikosi hicho. Niyonzima amenukuliwa akisema kwamba nafahamu nilipoondoka mashabiki wa Yanga hawakupenda, lakini maslahi ndiyo yaliyoniondoa, sio kingine. Nilikwenda huko sikuwa na upepo nao mzuri, na ndio maana mkataba wangu uliisha, niliamua kuondoka. Ninarejea tena Yanga ikiwa ni klabu iliyonilea, kunikuza na kunifikisha hapa nilipo. Hivyo ninakuja kwenye timu ninayopenda na ahidi kuipambania kwa kipindi chote nitakachokuwepo hapo, alisikika akizungumza Niyonzima, ama mwisho wa kumnukuu Niyonzima maarufu kama Fabregas. Watu wengi ambao Wamekuwa wakimuita hivyo. Kwa hiyo amezungumzia kuhusiana na jezi ni kutokupenda tu mashabiki, unafahamu hisia zao kwa namna ambavyo zimekuwa, ama kila mtu amekuwa na hisia zake tofauti, hasa pale ambapo anaona mchezaji anaondoka halafu alikuwa bado na mapenzi juu ya mchezaji huyo. Sasa kutua ama kuwepo kwa Haruna Niyonzima kikosini tena Young Africans, naweza kusema kwamba hii ni sajili ambayo baadhi ya watu wamekubali, lakini wapo ambao wamebeza usajili huo, akiwemo watu ambao wamekubali ni pamoja na Ibrahimu Ajibu ambaye amekubali usajili wa dirisha dogo ambao unaendelea wa klabu ambazo zina chuana kuweza kuvuta mashine mpya katika vikosi vyao, lakini usajili ambao umeanza kuwa gumzo ni huu wa Haruna Niyonzima ambaye tayari ameshakwisha kurejea Jangwani, ambaye alipishana tena na Ibrahimu Ajibu aliyetokea Yanga kwenda Simba mwanzoni mwa msimu. Wawili hao misimu miwili iliyopita walipishana. Haruna alimpisha Ajibu Jangwani na kwenda Msimbazi kuchukua nafasi ya kiungo mshambuliaji huyo fundi aliyeikacha Simba, lakini msimu huu amerejea wakati ambao Niyonzima akirudi kwao Rwanda kabla ya Yanga kuweza kumvuta tena klabuni hapo. Niyonzima amesajiliwa juzi na Yanga baada ya kuondoka miaka miwili na nusu hivi alipoenda Simba kwa mkataba wa miaka miwili kisha kutimkia kwa AS Kigali ya pale nchini Rwanda, wakati Niyonzima akirudi Yanga kwenye dirisha hili dogo la usajili, Simba nao walimng'oa Ibrahim Ajib kwenye dirisha kubwa la usajili ambalo lilifungwa siku ya tarehe 31, na alikuwa pia kwenye kikosi hicho baada ya kumaliza mkataba wake wa miaka miwili. Utamu kwamba rekodi za wawili hao katika kupishana kwao kuna tofautiana, Ajibu akimwacha mbali Niyonzima hata kama kwa sasa hana nafasi katika kikosi cha kwanza, tofauti na alivyokuwa Yanga miaka miwili iliyopita. Ajibu akiwa Yanga kuanzia msimu mwaka 2017 mpaka msimu wa 2019 alisajiliwa kwa kiasi cha shilingi milioni 70 ambazo zilitajwa pesa za usajili, na alipewa gari aina ya Crown, na usajili wake ulitikisa kwani alikuwa kipenzi cha mashabiki wengi wa timu hiyo. Na msimu wake wa kwanza 17-18 Ajibu alimaliza akiwa na mabao 7 huku akitengeneza nafasi za kufunga kwa washambuliaji wa timu hiyo kama Messi, Jocelyn Tambwe na wengineo waliokuwepo kikosini. Ajibu katika msimu wake wa pili, yani mwaka 2018 2019 alimaliza ligi akiwa amefunga mabao 9 huku akitoa pasi za mwisho ama asisti 14. Msimu huo huo aliteuliwa na aliyekuwa kocha wa Yanga Mwinyi Zahera kuwa nahodha wa kikosi hicho mpaka anaondoka katika kikosi hicho cha Yanga kabla ya msimu huu kuanza. Ajibu kuchukua kombe lolote katika kikosi hicho zaidi ya mafanikio ya timu yake kumaliza katika nafasi ya pili katika ligi na nusu fainali ya kombe la shirikisho yani FA na hatua ya makundi katika kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa upande wa Niyonzima ambaye amerejea Yanga akiwa Simba, alifanikiwa kuweza kuchukua ubingwa wa ligi mara mbili mfululizo na kumfanya kufikisha idadi ya makombe matano akichukua mfululizo, kwani akiwa Yanga walichukua mara tatu mfululizo, na Niyonzima akiwa Simba amefika na timu hiyo katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mshindi wa tatu kombe la FA, mshindi wa pili kombe la Sport Pesa katika miaka miwili tofauti, mshindi wa pili kombe la Mapinduzi Zanzibar. Mataji mengine ambayo Niyonzima amechukua akiwa na Simba ni ngao ya jamii mara moja na kufikia katika fainali ya kombe la Kagame baada ya kufungwa katika mchezo wa fainali dhidi ya mabingwa Azam FC msimu uliopita. Niyonzima akiwa Simba misimu yote miwili hakuweza kufikia pasi za mwisho ambazo alipiga Ibrahim Ajibu, licha ya kwamba alikuwa akicheza kama kiungo mshambuliaji, lakini kama haitoshi alifunga mabao mawili tu. Japo hilo halina lawama sana kwa vile Ajibu alitumika zaidi kama mshambuliaji na sio kiungo. Sasa miongoni mwa watu tofauti tofauti pia wamekuwa na maoni yao, ama kila mtu ameweza kutoa cha kwake kile ambacho anakiona, akiwemo Mwaisabula, kocha wa zamani wa Yanga. Kennedy Mwaisabula anasema kwamba wachezaji wote wawili kwa maana ya Ajibu na Niyonzima wote ni wakubwa na wamefanya mambo mengi katika soka la hapa nchini, lakini kila mmoja anakwenda katika timu akiwa na lake. Mwaisabula mwenye taaluma ya ukocha anasema kwamba Ajibu anaonekana kuwa mchezaji wa kuridhika, na kama atapata kocha ambaye atakuwa anaambatana naye vizuri ama anampamba na kumwandaa vyema na kumfuatilia muda wote, anaweza kushindwa kucheza vizuri, lakini kama akiwa huru anaweza kuwa na msaada katika timu pale anapokuwa anacheza. Hizo ni rekodi za Haruna Niyonzima pamoja na Ibrahimu Ajibu ambao wameonekana kuweza kupishana baada ya Ibrahimu Ajibu kwenda Simba. Haruna Niyonzima mkataba wake ndo kipindi ambacho ulikuwa unamalizika na akaondoka zake kwenda AS Kigali, na wakati Niyonzima ameondoka ndo wakati ambao Ajibu alikuwa yeye ameenda kikosini Young Africans, manake ni kwamba walipishana. Sasa hivi tena wamepishana ama wamekuwa tofauti. Niyonzima ameenda kule, Ibrahimu Ajibu yuko tena upande wa pili ambako ni upande wa Simba Sports Club. Na marekodi mengine ambayo yataendelea kutengenezwa basi tutakuwa tunahakikisha kwamba tunakuletea hapa, lakini hiyo inaweza ikawa ni tofauti kati ya Ibrahimu Ajibu Migomba pamoja na Haruna Niyonzima. Wote ni mafundi ama wanatajwa kuwa wachezaji wazuri wa wakati huu ama kwa kipindi hiki ambao watu wengi tumeweza kuwashuhudia viwango vyao ama tumewashuhudia wakiwa wanaonyesha vile ambavyo wanavyo wanapokuwa pale uwanjani ama wanapokuwa wanatumikia timu zao. Sasa je, nani kuja kutisha kwenye msimu huu wa 19 20? Je, ni Ajibu ama ni Haruna Niyonzima? Ajibu msimu uliopita alipasia kambani mara 9 huku akitoa pasi za mabao 14. Niyonzima anarejea kikosini Young Africans. Nani atakuwa zaidi kati yao? Andika maoni yako alafu nitayapitia na nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Lakini nikukumbushe, kama ndo kwanza umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV, basi ujiunge kwa kusubscribe. Lakini kama tayari ushakwisha kufanya hivyo, basi nikwambie asante na uendelee kuifuatilia Voice Kitaa TV kwa ukaribu zaidi. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako watu wengine wengi tu kwa pamoja, ili tuweze kufahamu yale ambayo yatakuwa yamechukua nafasi ama yanayoendelea kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Asante kwa wewe ambaye umeiamini na umeichagua Voice Kitaa TV. Nikwambie wakati mwema, tukutane tena baadaye.